Mimi niliwaambia na nilitoa mfano, nilitoa msamiati kwamba Yanga ni sawasawa na kidonda ambacho kimepakwa asali. Yaani mtu kajikata na kisu au upanga au kiwembe, alafu kapaka asali, alafu analamba. Huwezi ukasikia uchungu wa kidonda, utasikia utamu wa asali. Lakini pindi asali itakapoisha ndio utaanza kusikia uchungu wa nini? Uchungu wa kidonda. Sasa hivi asali inaisha. Asali ni yale matokeo mazuri ya Yanga waliokuwa wanayapata msimu wa mwaka jana na mechi za ligi za mwanzoni. Umeelewa? Kidonda ni yale aliyozungumza Magoma yamezibwa na yale matokeo sasa. Kwa mashabiki wa Yanga ndio wanaolamba. Wao wanalamba matokeo, wanalamba asali. Magoma kidonda wakifikii. Lakini niliwaambia iko siku mtakifikia kidonda. Mkishakifikia kidonda ndio mtaanza kujua uchungu wa kidonda. Sasa hivi washaanza kufikia uchungu wa kidonda kwa sababu yale mazuri yashapotea, washapigwa mechi. Wengi wanampigia simu Magoma kazungumza, anapigiwa simu naambiwa mzee, unachozungumza ni sahihi. Sio, umeelewa? Magoma anaona mbali na Magoma ndio wenye timu yao. Kwa sasa hivi ule utamu wa asali, utamu wa matokeo Yanga umeshawapotea mpaka sasa hivi game tatu mfululizo wanafungwa. Kwa hiyo washafika kwenye kidonda. Sasa hivi kila wakipeleka ulimi pale wanasikia uchungu wa nini sasa? Wa kidonda. Si umeelewa?
Elewa msemo.
Mimi naongea kwa falsafa, utakuwa unielewe kweli. Kwa hiyo mimi nilisema wengi mtarudi kwa Magoma sio muda mrefu tu baada ya timu yenu hii mbovu kupotea.
Asikilizwe.
Yaani timu yenu ikikaa kwenye uhalisia wa mpira. Kwa sababu timu yenu mbovu, wachezaji ni wazee wamechoka na usajili mliofanya ni wa kihuni. Wote mtarudi kwa Magoma. Tayari washaanza kurudi kwa Magoma na
Wajiandae kwa hiyo.
wajiandae kisaikolojia.
Kwenye position pale ligi ya mabingwa barani Afrika. Kati ya timu zote kuna Young Africans, Young Africans ndio hana point pekee. Unamwona akipenya na kuingia hatua inayofuata GB 64.
Yanga inawezekana katika ile kundi akashika nafasi ya mwisho.
Mpaka na mechi zote sita na maana.
Hivi Yanga anamtoa nani kati ya wale watatu? Hebu niambie, TP Mazembe anatoka? Asende robo. Mtu aliyecheza nusu finali klabu bingwa msimu wa mwaka jana asende robo. El Hilal Omdurman kakupiga nyumbani kwako. Yaani Yanga El Hilal Omdurman tayari ana advantage kubwa kwa Yanga. Hawezi akaenda Yanga mwache El Hilal Omdurman. Ili Yanga aende atakuwa akamfunge nini? Akamfunge El Hilal Omdurman kule zaidi ya goli mbili kwake. Ina maana El Hilal Omdurman kwa Yanga, El Hilal Omdurman kashafuzu kwa Yanga. Sababu hata wakija kufungana point edi to edi, Yanga anaona uwezo wa kwenda kumfunga El Hilal Omdurman nyumbani kwake zaidi ya goli mbili. Kwa Yanga anagombana na nani? Na Yanga ndo amempa advantage kubwa El Hilal Omdurman. Na maana El Hilal Omdurman alichobakisha ni kushinda mechi zake za nyumbani tu tatu.
Akishinda pointi zake za nyumbani tatu basi.
Biashara imeisha. Ina maana El Hilal Omdurman ana advantage kubwa mno. Kwa hiyo nafasi moja ishachukuliwa na El Hilal Omdurman. Nafasi iliyobaki TP Mazembe, Yanga na nani? Na MC Alger. Ambao MC Alger naye ana advantage, kashatoa sare nyumbani kwa TP Anglabedi Mazembe. Kwa Mazembe anataka kwanza equalize pointi zake alizozipoteza kule, aje azipate kwa Yanga huko. Umeona shughuli hiyo?
Shughuli bado ngumu.
Kwa sababu mechi inayokuja si uko nyumbani, anakutana na Hilal Omdurman. Yuko away, anakutana na Hilal Omdurman. Ina maana atapotea. Akishapotea ndo anakuja kukutana na nani? Na Yanga kwa Mkapa.
Tena kwa Mkapa.
Kwa maana yake lazima equalize hapa. Arudishe zile point alizozipoteza nyumbani. Kwa kuna hatari ya MC Alger na huyu El Hilal Omdurman, hawa wana advantage ya kufanya nini? Ya kwenda. Sababu yule katoa sare away, huyu kashinda away. Hawa wawili tayari wana advantage. Yanga anamtoa nani pale ili aingie robo?
Magumu pale kidogo.
Umeelewa? Na Yanga anaenda kukutana na scenario ya Simba. Ndio utajua sasa kwamba Yanga na Simba mkubwa nani. Simba alikutana na scenario hii ingawa alikuwa ugenini. Alipigwa ugenini na Uloya 1-0. Tukaja tukasema kwa Mkapa atoki mtu, tukaja tukacheza chuma tatu na Raja Casablanca. Mechi mbili no point no goal.
Shika mkia.
Tunashika mkia. Lakini Simba akaja akajiuliza, Akaenda akamgeuza nje ndani Vipers ya Uganda. Vipers ya Chitende.
Watu wanashangaa.
Tukampiga nje ndani. Kwa Yanga naye anatakiwa mgeuze mtu nje ndani. Mtu sasa atakayemgeuza nje ndani nani? Huyo mtu anaenda kucheza naye nje ndani unamjua. TP Anglabe Mazembe. Ndio Yanga anageuka naye. Kwa hiyo akishapigwa na MC Alger kule Algeria, ina maana Yanga atakuwa ana pointi, ana goli. Mechi mbili ana pointi, ana goli. Ndio unakutana na nani sasa? Unakutana na scenario ya Simba. Umefungwa, Simba alifungwa mechi mbili na Yanga akafungwa mechi mbili. Simba akamgeuza nje ndani Vipers ya Uganda, tukampiga 1-0 1-0 hapa Dar es Salaam. Tukawa na pointi 6 na magoli mangapi? Mawili. Yanga anageuza na TP Mazembe. TP Mazembe sasa Yanga anatakiwa hapa ampige na aende kule ampige. Je, uwezo wa kumfunga TP Mazembe ambao kashatengeneza kikosi chake na kiuchumi sasa hivi wako bora, bosi wao amerudi. Wakati wanacheza shirikisho na Yanga, bosi alikuwa yuko uhamishoni South Africa. Hayupo. TP Mazembe mbovu. TP Mazembe hii mpaka Kizumbi kakosa namba, kaamua ondoke. Umeelewa? Kwa Yanga atakuwa mgeuze nje ndani TP Mazembe. Umeona balaa hilo? Na mimi niliwaambia hizi timu alizopangwa nazo Yanga, kundi la Yanga ni gumu mno. Yanga amemkosa tu giant mmoja pale, wale katika wale namba 1, namba 2 mpaka namba 4. Yanga hakumpata. Yanga amepangiwa intermediate team ambazo ni TP Mazembe, Hilal Omdurman na MC Alger. Hawa wanamjua Yanga vizuri. Umeona alivyokuja Ibenge. Niliwaambia wana Yanga wote wakaniona mimi mjinga, wakanicheka, wakanitukana sana kwenye mitandao mpaka machozi yalinitoka. Mpaka mama yangu katajwa mlikatukana. Wewe unaongea nini? Kuna timu nzuri. Na walishangilia. Yanga alivyopangwa ile kundi, Yanga walishangilia. Walikuwa na wachezaji wao pamoja na viongozi wanashangilia. Yaani wakimaanisha ile kundi ni jepesi. Lakini mimi mtu wa mpira GB 64 nilifokea hilo na nikawakataza Yanga. Yanga huwa nawaasa sana. Mlichokifanya sicho. Hamwezi mkakaa viongozi, mashabiki, wanachama na wachezaji mnashangilia eti mmepangiwa na timu mbovu. Mnawajenga kisaikolojia wachezaji kitu gani? Wachezaji wameingia mechi ya juzi wa kisaikolojia kwamba lazima wawafunge nani? Umeona Mwamnyeto alivyohojiwa alisemaje? Wakifanya masiala asipoangalia wanachezea ngapi? 5. Sikazungumza Mwamnyeto. Walifungwa 5. Kwa nini? Ina maana wachezaji wa Yanga wameondoka na scenario kwamba tumepangiwa timu dhaifu. Wakiangalia no national, no Mamelodi, no Wydad, no Raja.
Ile kitu imeingia
No experience. Ile kitu imewaingia wachezaji kwamba timu tulizopangiwa nazo ni za kawaida. Mitandao yote imechafuka. Yanga kapangiwa timu mbovu, kapangiwa timu mbovu. Yanga kapangiwa timu mbovu. Lakini mimi niliwaambia kundi la Yanga ndio gumu kuliko makundi yote. Kwa sababu timu kwa Yanga sasa kundi lake ni gumu kutokana na aina ya timu aliyokuwa nayo na hizi timu alizopangiwa nazo. Kwanza mechi zote ni za kisasi. Alafu hizi timu alizopangiwa nazo zinaijua Tanzania vizuri. TP Mazembe utamwambia nini kuhusu Tanzania?
anajua vizuri
Kama nyumbani kwake Wakongo wamejaa, utaona hiyo mechi Wakongo watakuwa wengi. Hapa timu ya taifa tu alipita magari 14 hapa. Tumekaa tunahesabu gari la kwanza ma-BM ya.
timu ya taifa ya Kongo ile.
Timu ya taifa ya Kongo walikuja hapa na magari 14 yamepita hapa nenda taifa. Acha walotokea huko waliopita na magari yao, waliotumia usafiri wa kawaida na bodaboda. Magari yani magari wamekodi magari 14 makubwa. TP Mazembe anajua nchi aingieje. Kama nilivyomwambia kwa Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman anajua aingieje Tanzania. Ibenge kashaingia hapa mara 9, niliwatolea mfano. Anajua Tanzania nje ndani. Anaijua ashuke airport gani. Aingie saa ngapi? Aende akakae kwenye hoteli gani? Hale chakula cha aina gani? Mazoezi akafanyia uwanja gani? Na taifa aingie vipi?